Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa wote mliohudhuria hapa, nafasi hii ilikuwa sio ya kwangu mimi. Hii ilikuwa ni nafasi ya Sheikh Khalfani Msaka, ndio ilikuwa yeye aongee hapa. Lakini kama mnavyojua, mpishi akishashika ule mwiko ule, akiutumbukiza kwenye sufuria, mwiko huwa haugomi, lazima ukoroge tu mle ndani. Sasa kwa kuwa shekhe keshanisindikiza na kunisukuma niongee, basi itabidi niongee, lakini yeye ndio mpishi, maana ndio alopanga vyote. Ndugu zangu sote tuliohudhuria hapa, yani walioyasema vijana wetu, kulikuwa hakuna haja ya kuongeza kingine. Wameyasema maneno mazito, maneno ambayo ni maakul, kila mmoja yalikuwa yanamuingia akilini. Na ndio maana unaweza ukaona wakati watoto walipokuwa wanaongea pale, kila mzazi anakuwa kimya, anamwangalia yule mtoto pale. Sio vitu vyepesi kusimama pale. Tukisema zamu ya wazazi imeisha, sasa ije ya watoto imeisha, iwe zamu ya wazazi pale, kila mmoja atakimbilia uwani saizi hapa. Ndio vyoo kule, yani saizi vina nafasi, vitaonekana vimejaa, kwa sababu kila mmoja kusimama pale mbele pale inaweza ikawa ni shida kubwa. Sasa nasaha zangu kwanza nizianze na kauli ya mshairi, inasema: man yahun yashulil hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu. Man yahun, yeyote ambaye yuko tayari kujidhalilisha yeye mwenyewe, kujifanya yeye si lolote si chochote, kujidharau, yashulil hawanu alayhi, ni wepesi yeye kudhalilishwa. Ma li jurhin bimayitin ilam, ni kama vile ambavyo jeraha lilivyokuwa halina maumivu kwa maiti. Yawezekana pengine sijafahamika eh? Au nimefahamika hivi? Mfano, mtu yeye ana tabia zake za ulevi ulevi, halafu amelewa. Baada ya kulewa wakawa watu wanamzomea. Hivi yeye huwa anaona aibu kule kuzomewa? Kwa sababu yeye mwenyewe tayari alishajiwekea mazingira ya kuzomewa. Kwa hiyo watu wanavyomzomea, pengine tena wanavyomzomea yeye ndo anacheza. Yaani anaona ndo yani yuko burudani kabisa, kwa sababu keshazoea. Kwa nini nimealeta maneno haya? Ndugu zangu wazazi, kwa kweli kuna shida sana, kama vile ambavyo wakati naingia hapa kuna igizo lilikuwa linazungumzwa mambo ya kusoma elimu hii hasa ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekuwa wazembe, sio hawana muda au hawajui umuhimu wake, bali watu wamekuwa wazembe. Ukisema hawajui umuhimu wake sio kweli. Kwa sababu gani? Siku watu hawa wakiwa na harusi, siku watu hawa wakiwa na msiba, huwa hawasemi mbona kwanza ngoja tukamfuate nani, tukamfuate madamu fulani au tukamfuate mwenyekiti wa mtaa aje atuoshe maiti wetu, aje atuozeshe. Lazima watatafuta sema shekhe yuko wapi, ustadhi yuko wapi, aje amuoshe mama yetu au ustadhi aje amuoshe baba yetu. Kwa hiyo maana yake wanajua, lakini uzembe ndo kama vile mali jurhim bimayiti ila, kama vile jeraha lilivyokuwa halina maumivu kwa maiti, mtu anaacha tu, anaona ah, bwana liwalo na liwe. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni namna gani wazazi walivyokuwa wavivu wao wenyewe kujifundisha, kupanga muda wao ili wapate elimu hizi. Na ndio maana unakuta wazazi wawe wanawake wawe wanaume, Kwa ule uvivu waliokuwa nao, hata mtu kwenye mambo yake ya msingi ambayo huwezi ukamwambia mtu akufanyie, bado mtu hayajui. Mfano, imani yangu wazazi wote hapa, kwa sababu watoto wetu wanasoma, iwe madrasa fisabilillah au madrasa nyingine, wazazi huwa tunasali. Lakini hebu leo hapa sasa hivi tuchukue wazazi 50 katika sisi wengi tuliokuwepo hapa, tuende pale mbele, kila mmoja tumwambie soma tashahudi. Kuacha uoga, kuna mwingine atashindwa kusoma kwa sababu ya uoga, lakini unaweza kukuta 60% si kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawajui. Na mtu anajua kabisa kwa tashahudi sijui, lakini hana muda wa kujifundisha. Kwa hiyo wazazi wenyewe ni wavivu kuhudhuria kwenye madrasa. Sasa kama wewe mzazi mwenyewe ni mvivu, huna ile hamu wala hamasa ya kujitaka kujua, vipi utakuwa na hamasa ya kumsindikiza au kumhamasisha mtoto wako asome? Na ndio maana unaweza ukaona hata mahudhurio ya wanafunzi madrasa yamekuwa ni machache sana, yanasuasua. Mzazi anaweza akasema kweli mtoto wangu sio amebanwa shule, amebanwa, sawa amebanwa. Jumapili tutasikia leo, sasa leo kidogo anafuafua. Mbona siku za shule, na maana hizo nguo za shule alikuwa anafua saa ngapi? Au alikuwa anakwenda na nguo chafu kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa au Jumamosi? Bila shaka alikuwa anakwenda na nguo safi. Alikuwa anafua saa ngapi? Kwa nini siku ya Jumapili ionekane ndio kufua? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hana umuhimu na ile elimu. Ndugu zangu, leo tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu wenyewe wazazi tupo, tunawaambia mara nyingine leo nenda, kesho usi, lakini tukishaondoka sisi, wao sasa wakiwa ndio wazazi, itakuwaje? Wazazi ambao hawana chochote wanachokijua katika dini yao, wazazi ambao wamepuuzia yale mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa ndugu zangu wazazi, tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunawapeleka watoto wetu madrasa wakajifunze, hata kama ni siku moja kwenye wiki. Lazima hakikisha mzazi kuwa mkali kama unavyokuwa mkali kwenda shuleni, lakini tu sio tu kwenda kujifunza, bali uhakikishe wewe mzazi vile anavyovihitaji kujifunzia pia vile vile awe navyo. Maana unaweza kumwambia nenda madrasa, anakwambia mama kule kunahitajika juzuu na daftari, unamwambia ah, huko huko bwana, sema kwa hapo majuzuu. Kama hakuna, kama wataki kukupa watajua wao wenyewe. Haya, watajua wao wenyewe, lakini hapo ujue kuna kitu unachokitengeneza kwamba yeye hatoithamini hiyo elimu. Na mara nyingi wanasema hivi, adatul insani adamul mubalati bima la ya'lam. Kawaida ya mwanadamu maumbile yake yalivyo ni kudharau, kutokipa umuhimu kitu ambacho hakijui. Msione kama na kama sina kuiku isipokuwa ule moshi ndo nifanya na nini hapa ambao unatengeneza vitu kwa. Adatul insani adamul mubalati bima la ya'lam. Kanuni ya mwanadamu ni kutothamini kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo leo hii wewe usipokuwa makini kumuhimiza mtoto wako aende madrasa akajifundishe dini yake, basi fahamu huko mbele wakati yeye atakapokuwa mzazi ndio hatari itakuja kuwa kubwa zaidi. Nitoe hongera kwa Sheikh Abdallah kwa haya ambayo aliyoyapandikiza kwa watoto hawa. Ni mambo ambayo mengi, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo watoto waliotuambia hapa basi wawe nayo kwenye maisha yao mpaka watakapokuja watu kuwa watu wazima, mpaka watakapokuwa wameondoka katika dunia hii. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wake wema, miongoni mwa waja wake ambao wenye kuzipenda kheri na kuzifuata, lakini pia vile vile wale ambao wenye kuzikataa shari na kuepukana nazo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.